Nisionekane niko na yeye. Nimechafuka. Kwa hivyo hii maskani mali ya taabu and we have paid the price of being here. Mimi kulipa gharama ya hapa, nimelipa gharama baba.
Isaia 5:11.
Mhm. Inasemaje, msomaji?
Inasema, ole wao waamkao asubuhi na mapema upate kutafuta kileo, wakishindana na hata usiku wa manane, mpaka mvinyo inawaka kama moto ndani yao.
Ehe. Sasa utakuwa mimi naweza jiondoa kwa hiyo andiko. Si mimi naongelea. Kwa sababu nilikuwa ya kutoa leo asubuhi. Na nililala kama saa 8 tena hiyo usiku. Kwa hivyo hapa mahali kuna taabu sana hapa mahali. Ukipata neema ya kutoka hii sehemu uingie katika hii sehemu, ile tunapaswa kufanya kila siku ni kushukuru Mungu.
Kabisa.
Tunapojinasua hapa. Hapa ni mahali pa kukufa. Na nimezika marafiki. Mimi kuna siku nilienda hospitali wakasema tunapima liver yangu. Sasa mimi nilikuwa nauliza kwanza iko. Hiyo kwanza liver iko kwanza, hata kuna tunapima iko. Kwa sababu hiyo pombe nimechanganya, nikaanza hiyo pombe nimechanganya. Hii liver kwanza iko kweli?
Yako imeangushwa.
Mimi sio tunaona kama hakuna, na kwa sababu nataka wapime liver, nikasema kwanza wanapima kwanza iko. So kupima kwanza kama iko, ndio uone kama inafanya kazi. Kwanza kupima uone kama inafanya kazi. Na mimi naona kama hata kwanza hakuna. Waliponiambia liver yangu iko sawa, ndio kuna Mungu. Kwa mimi si kwa mimi hiyo result. Mimi yani kwani mimi kwanza nafikiri labda iko nasema niko kabisa. Kwa sababu imeka kidogo. Lakini kabeni kwa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeteseka katika nchi ya Babeli. Na sasa kuna shida moja. Hapo ndio shida iko. Unaona? Ukachukua mkoba, ukaambiwa katika Isaya 12, Ezekieli 12, unachukua mkoba wako mchana, unatoka katika system ya Kibabeli, ukapack vitu, ukaingiza ndani ya mfuko, alafu ukatoka ukaenda kwingine, labda utajifunza kwa hiyo kuhama kwa. Sasa shida ni moja, hiyo mkoba ilikuwa na nini? Kuna tabia ilifaa uache za hapa wakati unakuja hapa. Hapa kuna the threshold is so high. Hapa kuna utakatifu wa hali ya juu. In fact, wakati nafikiriaga kuhusu hapa, ninaonanga nahitaji kufanyiwa transformation kubwa sana.
Sana.
Hapa niko process, bado niko jikoni napikwa mimi. Mimi sijui kama umefika. I'm still struggling na the Ten Commandments of God. Lakini najua Mungu hata nitoa hapa alafu aniwache njiani. Ijapokuwa ina uwezekano. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 31 kuanzia 19.
31 kuanzia 19.
Eh, soma 19.
Inasema, basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake.
Ndio. Unajua Laban alikuwa nani, unakumbuka eh? Laban alikuwa ule wakati Jacob ameiba baraka za Esau. Ame short change brother yake. Mama yake alimwambia kimbia kwa my brother. Anaitwa Laban. Na huko ndio alifanya miaka mingi kazi. Alifanya miaka mingi kazi sana Yakobo, Jacob. Alifanya kazi mingi sana huko kwa ajili ya wake zake. Sasa ilifika wakati anataka kutoka. Endelea na andiko sasa, msomaji.
Na Raheli akaviiba vinyago vya babaye.
Sasa Rahel ambaye na huyu Rahel ujue she was beautiful to behold. Bwana yake ambaye ni Yakobo alipenda Rahel. Yeye hakumpenda nini? Hakumpenda Lea. Maanake Lea alikuwa na jicho ambalo sijui lilikuwa na kasoro gani. Lakini Rachel was beautiful to behold. Lakini wakati wa kuhama, unajua alichezewa shere. Alifanya miaka ilikuwa miaka ngapi?
Saba.
7 kwa ajili ya Rahel Rachel. Wakamwambia hapa kwetu tuko na tamaduni kijana, come slowly. Come slowly. Wacha hii speed yako. Kwanza msichana mkubwa lazima aolewe kwanza. Akishaolewa kwanza ndio wa pili anafaa. Wa pili aolewi. Na akifanya hiyo kazi yote anafanya kwa ajili ya Rahel. Analima, anaangalia Rahel anasema huyu ako sawa. Analima mwaka inaisha, Rahel ako sawa. Kumbe Laban anajua tu huyu anafanyia kazi, huyu hataki huyu. Baada ya kuambia akampatia usiku huyu. Wakampa na giza, akamwambia chukua huyu. Akapata asubuhi, si yule alitaka. Akakuja kuteta, akamwambia kama unataka huyu, rudi tena shambani. Chunga kondoo, chunga kondoo, miaka ingine ngapi?
Saba.
Saba. Alafu utapata huyu. Sasa alikuwa amedhamini msichana sana, huyu alimchezea shere. Akazaa watoto huko, akazaa watoto huko, akaanza safari. Ule ambaye alipenda sana ni alikuwa amebeba vinyago vya baba yake. Alikuwa amebeba nini? Miungu ya baba yake. Endelea sasa.
Soma 32 alafu soma 34.
32. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako.
Sasa huyu ni Jacob, yeye hajui kipenzi chake ni kumeiba miungu. Anasema ule utapata na miungu yako. Huyu sasa anaambia Laban, eh?
Yeye asiishi.
Yeye asiishi.
Mbele ya ndugu zetu nirudie. Mbele ya ndugu zetu ukitambue kilicho chako kwangu.
Hata wachie hapo. Hapo tumegundua kwamba Yakobo anafanya declaration. Anasema kwa wana matengenezo hakuna mtu ako na miungu ya kigeni. Yeyote atakayepatikana miungu ya kigeni afanye nini? Auawe ama akufe. That was so strong, lakini oblivious of the fact that ni kipenzi chake nikibeba hiyo miungu. Kwa hivyo katika vyombo vya kuhama, manake walihama pia kisiri. Laban ameenda mlimani kukata kondoo manyoya, wao wakachukua bagi yao, vile Biblia inasema. Si nyumba ya Laban ilikuwa imeasi, so walikuwa na miungu ya kigeni, so walikuwa na vinyago. Kila mtu anapaka, kila mtu anapaka, kila mtu anapaka. Na hapo ndio wana matengenezo pia walikuwa na wako hapo, wana matengenezo tena wako hapo, wanatoka katika nyumba iliyoasi wanaenda kukua taifa. Lakini katika hali ya kupaka, walipaka miungu ya kigeni wakakuja nayo. Laban alikuwa anapata miungu yake. Laban ambaye anafanya kazi hapo kwa hii system alikuwa anapata miungu yake. Ndio maana nasema wakati hii system inatafuta pombe yao, hufai kuipata hapa. Wanapotafuta tabia zao, haufai kuzipata hapa. Maanake wanazikujianga tabia zetu zimeenda wapi? Wanapata ziko ndani ya nyumba, wana matengenezo. Wanashangaa, how come hizi tabia ni zetu, mbona mmechukua miungu yetu mmeenda nayo kule? Kwa hivyo kuna tabia lazima tuziache hapa, ni zao. Tusipoziacha, kabla ufike New Jerusalem kwa mama yako ambaye ni wa juu, watakuwa wamekukujia. That's why people are going to die in between.
Kweli.
Rachel hakukufa kwao na hakufika. Kwa sababu gani? Strange gods, tabia ambayo sio na matengenezo ilipatikana ndani ya Rachel. Na kwa hakika huyu Rachel, hebu soma 34.
Nasema basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago,
Ndio. Raheli alikuwa ametoa hizo vinyago miungu ya baba yao.
Ameviweka katika matandiko ya ngamia
Ametachukua ngamia akatandika juu
na kuvikalia.
Na kuvikalia.
Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona.
Sasa Laban anatembea raundi hii, anatembea ndani ya wana matengenezo. Maanake hiyo group ilikuwa inafanya ibada ya Mungu. Hata katika hiyo safari walifika mahali wakafanya ibada, wakatoa dhabihu. Si mnakumbuka? Walikuwa ni taifa teule. Israeli ilikuwa inainuka, chipuko la Mungu, lakini bado kulikuwa na strange gods ndani yake. Watoto nyamaza kidogo eh. Walikuwa na tabia ambayo si ya tabia ya Laban, ni tabia ya Kibabeli ilipatikana ndani yao, ndani ya wana matengenezo. Na hapo ndio sasa Rachel alipatikana amekalia vinyago. Ndipo nilipochungulia ndani ya wana matengenezo, hii ni assignment lazima mwenyewe najihoji, mwenyewe najihoji kama Victor, ni vinyago gani nimekalia na mimi wana matengenezo, na mimi nangojea kwenda wapi? Kufika nje ya ahadi, Yerusalemu mpya. Kuna vinyago ambavyo tunavikalia. Watu wamekuja kutoka ibada ya Jumapili, wengine wametoka ibada ya nomino, wengine wametoka ndani ya Uislamu, lakini ndani ya mkoba wa kuhama, mkoba wa uhamisho, hiyo bagu ulibeba ukitoka katika hiyo nchi iliyoasi, katika hiyo ibada iliyoasi, hapo ndani ya bagi yako muna vinyago vya Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio vinyago ambavyo tumekalia. Ukikalia vinyago, mtu anasema huyu hana, manake sioni. Ndio unasema DK mbona hayuko hapa? Mbona Victor hayuko hapa? Kumbe DK ama Victor, despite the fact that walikuwa ukihubiri, walikuwa wamekalia vinyago. Kama Rachel alikuwa amekalia vinyago vya Laban, badala ya kupeana kuacha vinyago virudi kwao, yeye alikuwa amekalia vinyago. Hiyo tabia ya kwao ameingiza ndani ya wana matengenezo, naye ameikalia. Ukitaka kujua umekalia vinyago, angalia maandiko inasema namna gani na wewe unafanya namna gani.
Na wewe Amina.
Anytime unagongana na maandiko, Umekalia vinyago.
Amina.
Sasa umekalia, umeficha. Labani anatafuta vinyago vyake, yeye havioni. Nakumbuka there is a declaration ambayo imesemwa na Yakobo, yeyote ambaye atapatikana na vinyago na afe. Hata kuna wakati Yakobo alisema kama una vinyago leta turudishe, ama toa pete, toa nini, tunaenda kumtolea Mungu dhabihu. Lakini Rachel aliamua kukalia vinyago. Sasa hizi wana matengenezo tumeanza kuwa wengi, makanisa yamekuwa 40 na ngapi? 46. Latest one nimeona 46 makanisa. Lakini ndani yetu, mimi nikiwa mmoja wao, imefika wakati wa mimi kujihoji. Hii msafara inaelekea, train imeondoka ndani ya station, imetoka ndani ya nyumba ya Laban, tunaelekea katika nchi ya ahadi. Nimekalia vinyago gani? Ni wapi nagongana na maandiko? Anywhere nagongana na maandiko, nimekalia vinyago vya Laban. Laban anatafuta vinyago vyake, wana matengenezo lazima usimame. Heri uende pale mbinguni au na mguu mmoja. Heri uende pale mbinguni nywele imechakaa. Heri uende pale mbinguni ukitwanga wewe hauna fashion, hauna fashion. Wewe ni kienyeji. Heri kuliko ukalie vinyago vile imekataza nao umeembrace.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuna kazi ya kufanya kama wana matengenezo. Hii ni ibada ambayo unajihoji mwenyewe. Unapokalia vinyago vyangu, mimi Victor nimekalia vinyago vyangu, wewe hujui nilikuwa wapi jana. Hujui nitakuwa wapi after this. Lazima ujihoji at an individual level. Ujiulize, mimi kama Victor, mimi kama DK, mimi kama Samuel, ni tabia gani ambayo napaswa kuacha nami sijaiacha? Tabia gani ya kigeni ilikuwa nayo ndani ya Jumapili, nilikuwa ndani ya Uislamu, nilikuwa ndani ya SDA General Conference. Hiyo tabia je, nimeiacha ama sijaiacha? Ikiwa haukuacha hiyo tabia, ndugu yangu, utakufa in between. Umetoka ndani ya uasi, lakini mbona haufiki katika nchi ya ahadi? Uraia wetu uko mbinguni. Afadhali tuamue siku moja kwa kauli moja. We are ready to suffer in this country. We are ready to suffer in this religion. We are ready to be despised. Tuko tayari kudharauliwa, lakini tutailinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulinde imani. Afadhali uende mbinguni umechakaa. Biblia kama imekataza hii kitu, tujifunze kuacha. Sisemi kwa sababu mimi ni mkamilifu. I have my own personal issues na wokovu wangu. Mimi mwenyewe ndio najua vinyago ambavyo niko nayo. Naomba Mungu anisaidie niinuke. Mimi nasemanga nitasimama zionekane, labda DK atafanya nini? Ataniambia hivi, toa hiyo vitu, Saja, toa hizo vitu hapo. Toa hizo vitu hapo. Lakini anytime umekalia umeficha, kusaidika ni ngumu. Kama Yakobo angelijua mke wake mpenzi wake ndiye amekalia, angeona hiyo vinyago, hata afadhali angemchapa na mnyang'anya na kushia mwenyewe, na huyu msichana angeona, angefika katika nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu ya kuficha shida zako, unaona kama utaaibika, you are struggling with something but you don't want to expose it. Usimamie hiyo vinyago uinuke, my friend, utakufa in between. Na Mungu anaacha hiyo hivyo, manake a decree has been declared kwamba yeyote atakayepatikana na vinyago vya Laban ndio ndani ya wana matengenezo atakufa in between. Rachel hakukufa kwa baba yake na hakukufa katika nyumba ya Isaac, alikufa barabarani. Kwa sababu gani? Rachel alikuwa na vinyago. Wale ambao walikuwa na sura mbaya wamekataliwa, ndio walifika mpaka nchi ya ahadi, wakakaa huko, wakatoka hapo wakaenda Misri, walikufa nchi ya mbali sana Misri, kwa sababu japo dunia ilikuwa imewadharau, ati wana jicho moja, walikuwa na matengenezo wa kweli. Wale fikiri Rachel aliamua kudharauliwa. She was not beautiful. The Bible says she was not beautiful. But that beautiful, yule ambaye alikuwa amependa kujivaa na kutokelezea, hakufika, hakufika. Imefika wakati sasa tuache kuangalia nje. Hii baadaye mwili kuja, mimi nimefanya kazi kwa hospitali, mimi daktari, nimefanya kazi kwa hospitali hata kwa mawadi nimeangalia. Hii mwili ikikufa haina faida.
Kweli.
Haina faida. Hii mwili ikikufa hata hutaitwa DK, unasikia the body. Hutaitwa Victor, unasikia the body has been taken. The body has been taken. Hii mwili ni kitu ya kuchukia hii mwili. Hii mwili itafanya watu wengi ambao walipata neno waende jehanamu. Kwa sababu gani? Ya hii mwili. Hii mwili imejaa tamaa, hii mwili imejaa msukumo fulani. There's a certain force, hata mimi nainukanga kwangu, the force is very evil. Na ikiwa utaweza kustahimili hii mwili, like despite the fact that umehubiriwa unajua ukweli wote, unaweza kosa kumaliza safari. Safari imeanza, lakini kumaliza inategemea na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii masanamu mnajua yote. Hii injili mnajua yote. Ikiwa najua mhubiri sana hivi. Lakini after all is said and done, inabaki swali kwamba kuna vinyago umekalia. Akina dada, wasichana, akina mama, kuna vinyago mmekalia. Wazee, kuna vinyago mmekalia. Unajua kwa mimi ni hatari. Ni hatari kukalia vinyago kwa sababu ya dunia hii.
Sisi sio wenyeji wa dunia hii, ndio maana nilianza. Mama yako nishajibu swali. Mama yako ni nani? Mama yako ni Yerusalemu wa juu.
Yerusalemu wa juu.
Yerusalemu wa juu. Hapa dunia hakuna mama yako. These people hata ukivaa aje they are going to hate you. Tukianza kuuawa, karibu moja unauawa na hao watu na kumbe uende mbinguni. Hiyo ni sasa. Wasema huyu mwana matengenezo tumkate kichwa, na kumbe hata sipo niende anyway. How painful is that? Kwa hivyo tutoke katika tamaa za mwili huu. Na mimi sio kwa sababu I'm also struggling. I'm also struggling just like you. Let me naomba ni the grace of God. Kwanza mwili huu niusulubishe. Mwili huu hauna faida. Nikae katika njia za Mungu ili nipate uzima wa milele. Kwa sababu ile kitu imebaki between me and entering heaven ni personal decisions ambazo na make moving forward. Kama na make decision ambayo inanyanyasa mwili wangu alafu nifurahishe dunia ama nafurahisha dunia, hizo decisions zitafanya watu washangae, waseme na sasa huyu tena alikuwa kwe hapa, sio wewe mwenyewe mko the other side bwana, how comes? Unaona? Kwa hivyo vinyago ndio wanaopatengenezo umebakisha hapa. Kuna issue to do with diet which I'm also struggling with. Ninajua nafaa niwache hii na hii na hii, but sometimes nateleza. Unajua hata sisi wote tuko hivyo tu.
Kabisa.
Ama nyote mmekuwa sawa kabisa, mnikalishe chini kama wazee, mnifundishe.
Hapana. Hapana.
We struggle with diet.
Hapana.
We struggle. Na hiyo ni mkoba ambayo nitoka nayo Sunday. Sasa najaribu kutoa, kumbe zilikuwa mingi. Mimi vizuri ni kidogo. Natoa sukari, napata sijui kuna nini ndani, natoa tena, natoa. Sasa I'm struggling na hii mambo ya diet hapa. Wakina mama wanang'ana mambo ya mavazi hapa. Mambo ya nywele hapa. Mambo ya mambo mingi tu, mambo ya kujipodoa. Na unajua ni roho ya Jezebel hapa, roho ya Jezebel. Hiyo kujipodoa, kuweka kucha, kufanya nini? Ni roho ya Jezebel. Tulikuwa nayo Sunday, lakini bado wamama we are still struggling. Ili tuweze kuondoka, usiende usikuje kutoa Cutex wakati unakuja tu ibada. Kuja nayo labda utafaidika. Kuja tu nayo. Usibomoe nywele Friday, kuja nayo labda utafaidika. Hiyo ndio kutofanya nini? Kutokalia vinyago. Mtu ambaye anakalia vinyago kama Rael, hata pastor, hata DK hawezi kumsaidia kwa sababu anaona hakuna shida. There's no problem. Na kumbe umekalia vinyago. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa there is also one problem as I conclude. Hata siku tulikuwa nichukue muda yote. Tunaona masaa imesonga. Hii dakika zimebaki, nataka tusome Ezekieli 14. Ezekieli 14.
Kuanzia moja.
Kuanzia hapo moja hapo.
Inasema, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia.
Ndio. Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia.
Inasema,
Yesu yako inasumbua na usome kusoma Biblia. Tena kusoma Biblia. Biblia ndio nanga inatoa labda iko na Roho Mtakatifu. Ndio hii hapa. Soma hii.
Sawa. Inasema, ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia wakaketi mbele yangu.
Ndio. Wakaketi mbele yangu.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao.
Ndio. Sasa kuna wazee wanakuja kwa Ezekiel. Wametoa vinyago vyao na kuvitia moyoni mwao. Maanisha vimeacha kuwa vinyago vya kukaliwa, sasa vimeingia ndani ya mindset na ndani ya your heart. Vinyago sasa. Sasa hivi ndio tunaona ni miungu. Kuna tabia ambazo ziko ndani ya mindset ya watu.
Nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao waambie,
Basi sema nao waambie,
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
kila mtu wa nyumba ya Israeli
kila mtu, kila mtu, nasikia ni kila mtu, si baadhi, kila mtu wa nyumba ya Israeli na hata wewe ni Israeli.
atoaye vinyago vyake
Atoaye vinyago vyake
na kuvitia moyoni mwake.
Sasa unajua pale penye inakuja kufanyikia DK, shida itatokea wapi? Ni hivi vinyago itatoka ile unaona inaingia kwa mindset. Unaona? Maana kwa Israeli walikuja kugundua Mungu hapendi vinyago. Wakaitoa vinyago halisi wakaviweka ndani ya mindset na ndani ya roho. Hiyo ndio very dangerous.
Alafu unajua sio ukikaa hivi na kama mimi ni mkamilifu, lakini ndani yangu kuna vinyago, kuna very big battle ndani yangu, kuna very big kutoka great controversy ndani ya moyo wangu, ndani ya mindset yangu. Endelea na andiko.
Inasema,
Ndio.
basi sema nao
Sasa mtumishi anaambiwa, Ezekiel anaambiwa sasa sema na wao, waambie
uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atoaye vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake,
Bwana Mungu asema hivi, everybody of the house of Israel ambaye anachukua vinyago vyake na kuvitia ndani ya moyo wake
na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake,
na kuweza kuweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake
na kumwendea nabii, Mimi Bwana
na kumwendea nabii. Mungu anasema mimi Bwana
nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu lake.
nitamjibu neno lake Sawasawa na wingi wa sanamu zake. Sasa listen here, gentlemen and ladies and children. Hapo ndio namalizia. Na hapa kuna huzuni, kuna huzuni. Maandiko yanasema hivi, everybody, you are not excluded. Mtu yote ambaye anahitajishwa na nyumba ya Israeli, hawa pekee ndio Mungu hana haja na wao. Wanaweza weka vinyago vile wanataka. Lakini the moment umetoka katika ibada haramu, umeondoka ndani ya bagi yako hiyo, ulikuwa umebeba vinyago. Ulikuwa umebeba vinyago. Sasa hiyo vinyago unafanya transfer. Unatoa katika hali ya inaonekana, unaweka ndani ya moyo wako. Biblia inasema hivi, utakapoenda kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu, unapiga magoti, unaomba dua. Hapo ndo unapatanga the shocker of the year. Mungu anasema nitakujibu sawasawa na wingi wa sanamu zako, nitakujibu sawasawa na wingi wa vinyago vyako. Kwa hivyo now you begin to try to count vinyago ngapi uliwewa ndani ya bagi yako ulikuwa unahama. Kama hautaachilia hizo vinyago zitoke, ukienda kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasema akiangalia akiona vinyago ndani yako anakujibu sawasawa na wingi wa sanamu zako. Unafikiri ni maombi kujibiwa ama ni laana umepata? It is a curse umepata. So what does that mean? Inamaanisha it is dangerous kuenda mbele ya kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu na umekalia vinyago. Kumbe heri aungeomba. That's what I'm understanding. Heri aungeomba. Every time unaenda kutafuta dua mbele ya Mwenyezi Mungu na umekalia vinyago, umekataa kutubu, umeficha, kama leo umefunika, mpaka unadanganya, unaitolea excuse. Mpaka leo, ukitaka kujua leo alikuwa anafanya kazi shetani, wakati alikuwa anadanganya. Alisema niko katika hali ya wanawake, siwezi nikasimama hapa. Alikuwa anadanganya. Kumbe ni vinyago anaficha. Kama unatolea vinyago excuse, alafu unapiga magoti kutafuta dua, Mungu anasema my son and my daughter, I'm going to answer you kulingana na wingi wa sanamu zako. Unaona hiyo ni laana. Mungu akinijibu kulingana na wingi wa dhambi yangu, hiyo si baraka, hiyo ni laana. And that is a disclaimer for all of us. Lazima tuwe na matengenezo kipindi ambacho tunaelekea na tuko saizi is individual effort. Kanisa liko sawa, ni kanisa la Mungu. Pale imebaki ni individual effort. Many are called, a few are chosen. Kuna matengenezo watakuwa wengi, makanisa yatafika mia maelfu. Many are called but few are chosen. Wale ambao wanachaguliwa ni wale ambao tabia ya Babeli haipatikani ndani yao. Na mimi wakati nahubiri, naomba Mungu anisaidie hiyo tabia nikomeshe 100%. Amenisaidia pakubwa and I thank God for that. Lapo sijakamilika, lakini najua I can do all through Christ who strengthens me. Sijakamilika, sehemu zingine nimeanguka, sehemu zingine nimeanguka ndani ya matope, sehemu zingine nimepungukiwa, lakini najua nazidi kutumainia Kristo mpaka atanireform 100%, kwa sababu hao ndio wanakujia wale ambao wamereform. Vile tunaomba Mungu anisaidie niachane na tamaa ya dunia hii, tamaa ya dunia hii iniondoke. Isiponiondoka, reform ni shida. Nakupenda hii mwili yangu hii mbaya hii. Hii nikitaka ni Mungu anisaidie nisiipende hata kidogo. The favor naweza ifanyia ni kuiosha tu. Naomba tu hiyo Mungu anisaidie hiyo. Mimi sijui kwa upande gani kwa hili, lakini nataka nikutie moyo nikwambie kuteseka tunateseka.
Kwa sababu baba yako si huyu, baba yako, wale ambao wanafurahia hapa, baba yao ni Ibilisi. Wale ambao wanafurahia hapa, mama yao ni yule mama kahaba. Lakini ambao umejitenga, Ibilisi baba yako, huyo si mama yako, be ready to suffer in this world. Hakuna nabii aliamini Mungu alifaidika hapa, aliteseka. Uliza kina Jeremiah, uliza kina Isaya, uliza kina Ezekiel, uliza kina Hosea. Hosea aliambiwa wewe mwanamke kahaba na anazaa watoto analeta kwa nyumba. Kwa hivyo watu wa Mungu wamekuwa wakitaabika, watu wa Mungu wamekuwa wakiteseka. Usitake kukaa maisha wa Babeli na wewe si Mbabeli. Usitamani kukaa maisha ya wale na si basi, afadhali tu tuseme tuvuke, tuende tufanye watu enjoy na tunatajirika. Wewe tukienda kwenye andikisho jina yangu pale, nafikiri nitakuwa na sitakosa na kitu.
Hai,
Eh? Ni sujudu. Hebu soma, malizia nini? Malizia Mathayo 4:8. Kuna faida ya dunia hii, lakini mwisho wake ni jehanamu. Utakaposujudia shetani 100%. Waje hii kusujudia na uoga uoga hii. Unaenda full blast, kutoka full throttle. Aha, malizia hapo.
Mathayo 4:8 inasema,
Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Kristo akaichukua Yesu mpaka mlima mrefu mno. Nataka kujua shetani hana adabu. Eh?
Inasema, Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Ndio. Ndio. Akamwonyesha the wealth of the nation
na fahari yake.
Na fahari yake.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudu.
Haya yote nitakupa Unaona? System hapo kuna utajiri. Ili mradi uanguke usujudie baba yao. Baba yao utapata faida. Hapo na milki. Alidethrone, alimnyang'anya Adam utawala wa dunia. Alimgeuzia Adam akamnyang'anya. Vile ambavyo Esau alinyang'anywa, shetani alipokonya hivyo kiujanja ujanja, akatumia setup na some schemes, akanyang'anya utawala kutoka ndani ya wanadamu ukaenda kwa. Ndio maana anachonga Mungu ulimwengu huu. Wale ambao wanamsujudia wana faida. Sasa unakuta kuna watu ambao ni matajiri kupindukia. Kwa sababu gani? Wanapata nguvu hapa za kufanya biashara na kunawiri hapa. Lakini wale ambao ufalme wetu uko mbinguni, mama yetu wako mbinguni, sisi hapa sisi watoto ambao wanatoka watoto wa kambo. Mtoto wa kambo hana urithi. Mimi siogopi kusema mimi ni mtoto wa kambo. Vile naongea hivi nilishaambiwanga in black and white, hauna urithi hapa. Kwa sababu ni mtoto wa kambo. Mama yangu si yule ambaye ako nyumbani. Niliambiwa wewe si mtoto wa hapa. Kama ile Jephthah aliambiwa tu. Ni kumbe maneno yanafanyika hata saa hii. Niliambiwa wewe hauna urithi hapa. Na mimi nikasema sawa, mama yangu ako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yangu ako mbinguni. Hata mkinyima baba, pia babangu ako wapi? Babangu yuko. Ndio maana Yesu, kusoma kumalizie 12 na 40 ngapi? Mathayo 12, hapo angalia kama ni 46, Mathayo.
Aya 46.
Hebu angalia tumalizie hapo.
Mathayo 12:46 inasema, Alipokuwa katika kusema na makutano, na tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje,
Ndio. Ndio. Mama ya Yesu na ndugu za Yesu walikuwa wanasimama nje,
wakataka kusema naye.
Wakataka kuzungumza na mtoto wao.
7.
Ndio.
Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje,
Tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje,
wanataka kusema naye.
Ndio.
Akajibu Akawaambia, yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani
Akasemaje? Ndio. Akauliza, Yesu akauliza, mama yangu ni nani
na ndugu zangu ni akina nani?
Na ndugu zangu ni kina nani?
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, Tazama, mama yangu na ndugu zangu.
Yesu akawanyoshea mkono Ndio. Akasemaje? Tazama, Mama zangu na ndugu zangu.
Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni,
Sasa unasikia, everybody or anybody atakayefanya mapenzi ya Baba Yesu aliye mbinguni,
huyu ndiye inasema huyo ndiye ndugu yangu
huyo ndio ndugu ya Yesu na umbu langu.
na umbu langu Na mama yangu.
Kwa hivyo Yesu ana mama. Ukitaka kuwa mama ya Yesu, fanya mapenzi ya Mungu. Ukitaka kuwa ndugu ya Yesu, fanya mapenzi ya Mungu. Ukitaka kuwa umbu, umbu ni ukoo wa Yesu, fanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo it all narrows down Serving the Lord. You have to serve the Lord with all your heart and with all your soul and with all your mind. Utakuwa ndugu ya Yesu. Kama ni mama, utakuwa mama ya Yesu. Kama ni ukoo, utakuwa mtu ukoo wa Yesu. Acha tuombe.